Ambayo Tanzania ina chair au ina mwenyekiti, kwa maana kwamba tuko kwenye kamati ya masuala ya ulinzi na usalama wa umma kwenye SADC. Ni kamati ndogo ambayo kwa upande wa wizara ya mambo ya ndani ya nchi ndio mwenyekiti, na ndani yake tuna masuala ya uhamaji ambayo kwa upande wetu ni uhamiaji, lakini vile vile tuna masuala ya huduma za wakimbizi ambayo yanaongelewa humo, lakini pia tuna masuala ya wanyamapori, wildlife management, ambayo yanaongelewa humo, kwa sababu masuala yote hayo yanahusiana na masuala ya ulinzi na usalama kwenye nchi zetu za SADC. Kwa hiyo sisi kama mwenyekiti tunaongoza kikao hichi, na katika mambo ambayo tunayajadili kwa upande wa uhamaji au uhamiaji, kuna masuala ya kuweza kuruhusu kupatiana visa kwa nchi ambazo ziko ndani ya SADC, kwa maana kwamba kwa nchi zingine ambazo zina mahusiano hayo kuna taratibu ambazo tumeweka za kuweza kufanya kuweza kuhama kwa watu kutoka nchi moja kwenda nyingine ziweze kuwa zinakwenda vizuri, kwa maana kwamba kunakuwa taratibu ambazo tumewekeana kubaliana, basi tuweze kuzifuata hizo. Na vile vile kwenye upande wa huduma za wakimbizi tumekuwa tukiangalia kwa nchi zetu hizi za SADC kwamba tunakuwa tunahakikisha kwamba hakuna wale wakimbizi ambao wanaweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine wanapewa support kuweza kufika, lakini kuweza kupata suluhisho la kudumu, kwa maana kwamba kama wakifika kwenye nchi fulani, taratibu zikiruhusu wakaweza kuhamia nchi nyingine ya tatu, basi wanaweza kuhamia. Lakini vile vile kama sehemu ya suluhisho la kudumu ni kuweza kuhakikisha kwamba kama nchi zao zimekuwa salama, basi warudi kwenye nchi zao wakaweza kuendelea na mambo yao kama kawaida kwenye nchi zao ambako wanatoka. Lakini pia kwenye masuala ya wildlife management, wanyamapori, kuna makubaliano mbalimbali ambayo yamefikiwa ambayo yanahusiana na namna ya kukabiliana na majangili ambao wanaingia kwenye maeneo yetu haya ya kwenye mapori yetu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanyamapori wetu wanakuwa salama dhidi ya jitihada mbalimbali za hawa majangili, na kwamba kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja katika maeneo ambayo tumekubaliana, ili kwamba wanyamapori wetu waweze kuwa wako salama. Kwa hivi kikao hichi ni kikao cha siku mbili, kitafanyika leo na kesho chini ya mwenyekiti wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo kwa upande wetu mimi ndio nitakuwa naongoza vikao hivyo.
Au fika ofisi za Anatoglo zilizopo Mnazi Mmoja na kulipia kabla ya tarehe 30 Juni 2025.
Kwa hiyo tumeanza leo na tutategemea kumaliza kesho katika ajenda hizo ambazo tumeweka.
Ofisi za malipo zitakuwa wazi kuanzia saa
Yeah. Need 11 member states to form a quorum. So at 13 we are correct and we can start this. Director, Professor Kula Theletsane, to give his remarks from the SADC side. Director, I give the floor to you.
And action-oriented, and we are truly grateful for your dedication and service for the SADC community. Today, we gather at a time when our region and indeed the world face evolving and complex challenges in the area of migration, management, and wildlife crime. These issues do not exist in isolation. They are deeply interconnected with matters of national sovereignty, regional security, economic development, and human rights. Chairperson, distinguished member states, our immigration member states are making commendable strides in modernizing systems, but we must go further. Enhanced cooperation, information sharing, and harmonization of policies are critical to enabling secure, integrated, and people-centered migration. On refugees, we acknowledge the increasing pressure on member states to respond to refugees and asylum-related issues, including displacement caused by conflict, climate events, and economic hardship.
We are grateful for the support of UNHCR in helping to build national and regional capacity to a coordinated and compassionate response that uphold the rights and safety of those affected. Chairperson. We are grateful to uphold that, Chairperson, the ultimate goal being to find durable solutions on our wildlife crime, poaching, and the trafficking of flora and fauna continues to threaten not only our natural heritage, but also regional stability and the rule of law. These crimes are increasingly orchestrated by sophisticated transnational, and they demand